Naam. E bwana, leo nataka tuzungumze kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni OSTAZ JUMA na Musoma, ambapo OSTAZ JUMA na Musoma bwana amezungumza kitu ambacho kiukweli tunaweza kusema kwamba wazi wazi hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa Haji Manara na ZAILISA. Yaani hawa ni wapenzi na ni moja kati ya kapo pendwa kabisa hapa Bongo, na OSTAZ JUMA bwana ameamua asiziache salama. Kwa hiyo kuna ujumbe hapa ambao ameuzungumza OSTAZ JUMA kuhusiana na kapo hii, ambapo umezua mijadala mingi sana huko mitandaoni kulingana na maneno ambayo ameyasema OSTAZ JUMA. Huyu bwana ni shabiki of course wa HARMONIZE, lakini pia kwenye upande wa timu yeye kidogo timu ambayo yeye anaishabikia ni tofauti na timu ambayo anaishabikia HARMONIZE. Yeye OSTAZ JUMA huyu bwana ni shabiki wa Simba wazi kabisa. Yeye ni shabiki wa Simba, lakini HARMONIZE tunafahamu kwamba ni shabiki wa Yanga, japokuwa OSTAZ JUMA yeye ni shabiki wa HARMONIZE, lakini kwenye upande wa timu za football bwana hapo kila mtu anashabikia timu tofauti. Sasa kuna ujumbe hapa ambao ameuweka OSTAZ JUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni kama wasemaji wa baadhi ya vitu ambao vina trend huko mitandaoni, na moja kati ya vitu ambavyo vina trend mitandaoni kwa sasa hivi ni kapo ya ZAILISA na Haji Manara. Umeona? Na hata siku ile kama unakumbuka vizuri, siku ile ya siku ya wananchi ni kwamba ZAILISA alipanda on stage akiwepo na Haji Manara, kitu ambacho OSTAZ JUMA amepata point ya kuizungumza na amezungumzia very negative kuhusiana na kapo hiyo kupanda siku ile pale stejini katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. So kuna ujumbe hapa ambao umemake headline kuhusiana na vitu ambavyo yeye OSTAZ JUMA amevizungumza kuhusiana na ZAILISA. Maana ni kitu cha kawaida kabisa siku ile ya wananchi, kila almost kulikuwa kuna kapo kama tatu hivi au nne pale stejini, kwa sababu tulimuona yeye mwenyewe kwanza Haji Manara akiwa yuko na ZAILISA very close, tukamuona Aziz Ki akiwa yuko na Hamisa Mobetto, pia vile vile HARMONIZE alikuwa yuko na Poshi. Umeona bwana? Yani couple zilikuwa ni nyingi siku ile ya wananchi, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanya lile tukio lika trend zaidi. Au vipi bwana? Sasa Ostaz yeye bwana kidogo sio shabiki wa Yanga kabisa. Kwa hiyo na ameamua kumshambulia Haji Manara bwana, hususan yeye na mahusiano yake na ZAILISA. Nataka hapo msikilize OSTAZ JUMA kitu alichokizungumza ambacho kimemake headline huko mitandaoni, alafu then tutaendelea kuangalia maoni na baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na swala hili. Naam, tumsikilize hapo OSTAZ JUMA.
Yo. Yo, Yanga Afrika inafungwaje? Subiri tarehe 8. Yanga Afrika inafungwaje? Subiri tarehe 8 utaona. Manara huyo, Manara huyo. Subiri siku atakayokimbiwa na ZAILISA. Manara huyo, Manara huyo. Subiri siku atakayokimbiwa na ZAILISA.
Yeah, by the way hii ni kama remix. Naweza kusema hivyo kwamba hii bwana ni kama remix ya wimbo wa HARMONIZE ambao ameuimba kwa ajili ya Yanga. Na hii issue anazungumzia tarehe 8 ni kwamba siku ya tarehe 8 bwana ndio siku ambayo watakutana uso kwa uso watani wa jadi kati ya Yanga versus Simba. Yani Yanga na Simba bwana wanakipiga siku ya tarehe 8. Kwa hiyo ni siku kubwa sana ukizingatia kwenye upande wa mpira, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanavisubiri kuvishuhudia.
Yanga Afrika inafungwaje? Subiri tarehe 8. Yanga Afrika inafungwaje? Subiri tarehe 8 utaona. Manara huyo, Manara huyo. Subiri siku atakayokimbiwa na ZAILISA. Manara huyo, Manara huyo. Subiri siku atakayokimbiwa na ZAILISA. Sasa ndugu yangu Manara, Mo Dewji alimtambulisha dada yake. Kosa lake ni nini? Kosa la Mo Dewji kumtambulisha dada yake, kosa lake ni lipi? Mbona wewe umeingia na mwanamke wako aliyevaa suruali tena ya kutoka Kariakoo? Mkeo kavaa suruali ya kutoka Kariakoo, umeingia naye mpaka uwanjani. Naye anajifanyia tena star, anafanya hivi mkono. Ah, Manara bwana. Mbona Ahmed Ali hakuingia na mke wake? Zembwela hakuingia na mke wake. Maulidi Kitenge hakuingia na mke, kwani hao wote hawana wake? Tena warembo, hawana wake wazuri, warembo wa kumzidi ZAILISA. Mbona hawakwenda nao pale, hawakuingia nao pale uwanjani? Mwezi wa kijampa, vinanuka. Wewe kijampa vinuki, si ndio? Manara huyo, Manara huyo. Subiri siku atakayokimbiwa na ZAILISA. Hapo ndo Huyo uliingia naye ni nani? Nimtambulishe dada yangu. Kosa la Mo Dewji kumtambulisha dada yake ni nini? Wewe uliingia na mwanamke wako hata hajavaa ushungi, na wewe ni Muislamu na umesoma Qur'an na umewahi kusomesha madrasa. Mkeo anavaa vinguo vya ajabu ajabu. Mstiri mkeo. Tusubiri siku utakaomwambia mkeo avae maabaya, avae ushungi, haache kutembea uchi, ndio siku mkeo atakapokukimbia. Na mkeo anakupendea hicho kumtangaza awe maarufu kwa watu, ndicho anachokupendea mkeo. Wallahi nakwambia ukweli. Mwambie mkeo akae ndani asiwe maarufu uone kama hajakukimbia.
Yeah, so huo ndo ujumbe wa Ostaz Juma na Musoma kwenda kwa Manara. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo Manara alivifanya siku ile ya uzinduzi au siku ya kilele cha siku ya wananchi ni kwamba alikuwa amempa maiki tajiri wa Yanga ambaye ni GSM, ambapo akamwambia kwamba bwana, hebu tambulisha, sema chochote tajiri, ambapo pale ndipo GSM tunajua kwamba anaga maneno mengi, huwaga anasemaga Yanga bingwa. Yaani GSM kila akipata nafasi ya kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii huwaga hana maneno mengi, anasemaga neno hilo hilo Yanga bingwa, maneno mawili tu. Sasa wakati Manara anampa mic GSM, ni kwamba akatia neno fulani vile la kuchombeza kwamba au na wewe pia unataka umtambulishe dada yako, kama the way ambavyo tajiri wa Simba Mo Dewji siku iliyopita alimtambulisha dada yake, kitu ambacho Manara alitupa kijembe pale pale on the spot na watu walishangilia sana, na ni moja kati ya video ambazo zilitrendi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu ambacho alikifanya Manara kumtupia kijembe Mo. Sasa Ostaz Juma na Musoma bwana, yeye hicho kitendo cha Manara kumtupia kijembe Mo Dewji yeye hajakipenda, na ndo hiki alichokuja kukizungumza, akasema kwamba kama Mo Dewji amemtambulisha tu dada yake, kuna ubaya gani? Alafu akaja akadondosha dongo kwamba yeye mwenyewe Manara siku ile alipanda stejini na mpenzi wake ambaye ni Zailisa, na Ostaz Juma akaongeza tena dongo lingine kwamba siku ambayo Manara ataacha kumpromoti Zailisa ndo siku ambayo Manara ataachwa na Zailisa. Kwa mujibu wa Ostaz Juma anasema kwamba Zailisa yuko kwa Manara kwa lengo moja tu la kupata umaarufu. Na haya maneno sio kwamba labda ni Ostaz Juma peke yake ndo anayazungumza. Hivi ni vitu ambavyo tumeshakutana navyo mitandaoni mara nyingi sana, ambavyo vinaonyesha kwamba watu wengi sana wamekuwa wakijaji sana hii kapo ya Manara na Zailisa, wakidai kwamba kinachomfanya Zailisa anakuwa yuko close na Manara ni issue tu ya umaarufu. Umeona bwana, hata Nai katika voice ambazo zilivuja inasemekana kwamba alizungumza hivyo hivyo kwamba Zailisa yuko kwa Manara kwa ajili ya kupata umaarufu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.